ZumaridiNews TV.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Mtazamaji wa ZumaridiNews TV, ni kualika katika kipindi mahususi kabisa cha mahojiano na Mfalme Zumaridi, ikiwa leo anasherekea miaka 42 ya kuzaliwa kwake. Kabla ya yote, happy birthday Mfalme Zumaridi. Umependeza sana baba. Nini siri ya kupendeza kwako? Kwa kawaida mtu unapokuwa unaongeza umri wa kuishi huwa unatakiwa yani huwa unasema kwamba nimezeeka, ila wewe kila tunapokuja kwenye birthday yako baada ya kuzeeka unazidi kuwa mdogo. Nini siri? Karibu sana.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Nitashukuru kwa swali lako zuri. Ukimbeba Mungu nadhani hauwezi kuzeeka. Sizeeki kwa sababu na Mungu wa kweli ndani yangu, utukufu wa Mungu unanizunguka. Sina giza ndani yangu, situmii nguvu za giza, sina laana ndani yangu, kwa nazungukwa na utukufu wa Mungu na uwepo wa Mungu. Elewa, mtu anayependa waganga, anapenda mambo ya kishirikina, lazima azeeke kwa sababu yana giza. Nuru na giza, lazima mtu ambaye anapenda giza anakuwa hivyo. Lakini mtu ambaye amembeba Mungu kila siku anafanywa kuwa mpya na Mungu. Hilo ndio jibu langu. Twende lingine.
Asante sana Mfalme Zumaridi. Lakini pia ni mara chache sana kwa watu maarufu kutaja umri wao wa kuzaliwa, lakini kwako imekuwa sio tatizo pia. Watu wanauliza ni kwa nini pia hilo.
Kwa hiyo nifiche umri wangu? Siwezi kuficha umri wangu, wala hakuna nachokitafuta duniani kwamba nifiche umri ili iweje. Mungu ameniumba na akaniteremsha duniani hapa kwa mwaka huu mwaka 1982 mwezi wa 10 tarehe 19 kama ya leo, na tarehe 19 hiyo inatimiza miaka 42 next siku ya leo. Kwa siwezi kuficha umri. Wanaoficha umri huenda kuna mambo yanatokea duniani waonekane wao bado ni watoto wadogo, huenda kuna vitu ambavyo wanavitaka vya ujana ili wasionekane kama ni wazee, lakini hiyo unaona kama vile haipendezi. Sema umri wako, kama wewe umri wa miaka 40, sema na miaka 25, ishaisha ngozi inazeeka, lakini kwa ukijua hiyo mashavu yanashuka, hata kama hujarudishaje yanashuka. Kwa hiyo mimi Mfalme Zumaridi natoa umri wangu hadharani dunia nzima, kwa sababu siwezi nikamdanganya Mungu au nikajidanganya mwenyewe wakati nimezaliwa mwaka huu.
Asante sana Mfalme Zumaridi. Kila tarehe 19 ya mwezi Oktoba, siku ya kuzaliwa kwako, huwa unatoa msamaha wa dhambi kwa watumishi wako. Siku ya leo kuna kitu gani ambacho umekifanya katika ulimwengu wa roho? Karibu sana.
Yote msamaha wa dhambi, Mungu yumo ndani yangu, anasamea wanadamu, lakini pia kuvunja maagano na makafara yaliyowafunga wanadamu, majina ya ukoo. Unakuta mtu anapewa jina la ukoo, kumbe ile jina ina siri. Mtu aliyekuwa na jina hilo huenda alikuwa mchawi, au alikuwa maskini sana, au alikuwa na tabia fulani, mlevi, mganga, yaani mwizi, tabia ya kuvuta bangi. Unakuta sasa mtu anayepewa jina hilo, unakuta zile tabia zinahamia kwa yule mtu aliyepokea jina. Kwa hiyo siku ya leo tunakwenda kuvunja maagano yote ya majina ya ukoo ambayo tumekabidhiwa na wazazi wetu, ambayo yanatutesa, yanatufunga, yanatupatia umasikini, yanatupatia magonjwa, maana tunayavaa yale ambayo yaliyokuwa juu ya wale waliokuwa na yale majina. Kwa hiyo sherehe ya leo ni sherehe pia ya kuzaliwa kwa Mfalme Zumaridi, lakini pia katika ulimwengu wa roho ni sherehe ambayo inavuruga maagano na makafara ya majina ya ukoo yanayotutesa, lakini pia mizimu ya ukoo inayofunga maisha ya wanadamu. Siku ya leo njema, sadaka hii, kalamu hii ambayo ni kalamu takatifu ambayo Mungu ameachilia chini ya jua, ni kalamu ya kuvunja makafara yote na madhabahu tulizozijenga sisi wenyewe kwa waganga wa kienyeji zimetufunga. Kwa hiyo ni siku ambayo ya kuvunja makafara, malaana ya majina ya ukoo, madhabahu ambazo tulizijenga ambazo leo zimegeuka kututesa. Kwa hiyo ni siku ya kuvunja kwa sadaka hii.
Asante sana Mfalme Zumaridi.
Kutokana na muda, naomba pia utujibu swali hili ZumaridiNews TV, kwamba mtu unapotimiza umri fulani, let's say mimi nikifikisha miaka 30, nasema katika mwaka huu kuna kitu nitafanya. Wewe ni mtawala wa dunia, unawaambia nini wanadunia wanaokusubiri? Ingawa kuna watu wanasema tunamsubiri Yesu bila kujua kwamba tayari alikwisha kurudi. Nini unawaahidi katika mwaka wako huu ambao umetimiza leo miaka 42? Waambie dunia pamoja na watumishi wako.
Ainuliwe Mfalme Zumaridi, mtumishi wa Mungu, wategemee makubwa kutoka kwa Mungu aliyekaa ndani yangu. Maana Mungu analeta utukufu hadi utukufu. Utukufu uliopita umepita. Kwa kila mwaka na utukufu wake. Kwa ninaamini kabisa ndani ya mwaka huu yako makubwa atakayofanya ndani ya kanisa, lakini pia hata kwa dunia nzima. Kwa hiyo wategemee mambo makubwa, wategemee utukufu mkubwa, wategemee matendo makubwa, wategemee maajabu ya kushangaza ulimwengu mzima. Wategemee, maana Mungu anakwenda hatua kwa hatua, ngazi kwa ngazi. Kwa hiyo wategemee maajabu, wategemee matukio, wategemee uponyaji wa hali ya juu, wategemee baraka za ajabu ambazo hazina kifani katika mwaka huu, mwaka ujao.
Asante sana. Ninaondoka hivi Mfalme Zumaridi. Kati ya kitu ambacho hujawahi kutuambia, nani huwa anakupangia mavazi? Huko duniani, mastaa, iwe Marekani, hata hapa Tanzania, huwa kuna watu maalum ambao wanapangia mavazi. Kila tukikuona wewe huwa umependeza. Nani yuko nyuma ya kupendeza kwako?
Aliye nyuma ya kupendeza kwangu ni Roho wa Mungu, sina mtu yoyote, bali ni Mungu aliyeniumba ndiye ananiongoza. Huyo ndiye ananipangilia mapigo unayoyaona hapa. Sina binadamu yoyote, bali na Mungu ambaye namtegemea kwa kila kitu. Iwe ni mavazi, iwe ni chochote, pia ni Mungu. Kwa Mungu ndiye anayemtegemea, ndiye anayenipangilia, kwa sababu ananiwezesha kiroho. Nikienda nikigusa sehemu panakuwa ndio penyewe, nikigusa hapo ndio penyewe. Kwa hiyo ni Roho wa Mungu ananiongoza, vaa hii mwanangu, vaa hii mwanangu, na kupendeza. Mwanadamu ukimtegemea anakuwekea na vingine.
Amina. Asante sana. Asante sana Mfalme Zumaridi, asante sana mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Mpaka kufikia hapa hatuna la ziada. Kikubwa zaidi tunaelekea kwenye sherehe jamani.
Lakini pia tunawakaribisha usiku wa leo, ni usiku wa Mfalme Zumaridi, ni usiku wa happy birthday ya Mfalme Zumaridi, natimiza miaka hiyo ambayo nimetaja mahali hapo. Karibuni sana, tunawakaribisha usiku huu. Tuko na MC Neema Kalai, Jacobo, babake anaitwa nani? Jacobo Pele Reynolds.
Asante sana Mfalme Zumaridi kwa wakati wako. Nikutakie sherehe njema.
Karibuni sana Watanzania, karibuni sana dunia nzima kwa ujumla. Mimi ndio King of Kings. King of Kings. King yani mfalme wa wafalme aliyekaa ndani ya kifua changu. Mungu aliyeumba ulimwengu wote na dunia nzima kwa ujumla amekaa katika kifua cha Mfalme Zumaridi. Hautaki unaacha, ila utataka tu, kwa sababu umebanwa, lazima ushuke na utembee. Tembea kwa miguu. Basi yoye!
Beste oye! Sanduku la hazina oye! Amen. Asante.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.